Muislamu anahimizwa kuelewa kwamba kuna kupata, kuna na kukosa, kuna kupewa, kuna na kunyimwa, kuna kuongezewa, kuna na kupunguziwa. Na hizi zote ni kazi anazozifanya Allah Subhanahu Jalla wa Ala. Sasa kulingana na misingi ya aqida na ufahamu wa somo la tauhid na aqida, Muislamu anahimizwa sana kulielewa swala hili kwa undani. Na kwa undani tunamaanisha kupitia kwa kujua siri mbalimbali ambazo zimekuja katika mafundisho ya Uislamu na zimeelezewa kwa wazi katika nyanja au masomo au fani mbalimbali za hadithi na nyinginezo za Qur'an, ili Muislamu aweze kuelewa fiqh hii kwa upana. Kwani Muislamu kutoelewa fiqh hii kunampelekea kuingia katika dhiki kubwa, kunampelekea kuwa na tabu kubwa katika maisha yake, akawa anapambana na maisha katika jambo ambalo hana uwezo nalo. Sasa ili tulielewe somo hili au haya maudhui yaweze kukaa katika fahamu zetu inavyotakiwa, kwanza tunatanguliza baadhi ya kawaidi. Kawaidi yani misingi ambayo inasimama chini au juu yake maudhui haya tuliyoyataja. Alman'u wal-ata'u al-ilahi ni fiqhi ambayo imesimama juu ya misingi ifuatayo. Ni mingi, lakini kwa sababu ya wakati tuchukue angalau kama misingi miwili au mitatu. Msingi wa kwanza ni kwanza kuelewa kwamba kuna al-man'u wal-ata'u ad-dunyawi wal-man'u wal-ata'u al-ukhrawi. Huu ni msingi wa kwanza. Kuelewa kwamba kuna kupewa na kunyimwa katika mambo ya kidunia na kuna kupewa na kunyimwa katika mambo ya akhira na ya dini. Kwa Muislamu katika somo hili atakiwa kwanza kuelewa msingi huu ya kwamba Allah Azza wa Jalla hutoa na hunyima katika mambo ya kidunia na hupeana na hunyima kadhalika katika mambo ya dini na mambo ya kiakhira. Kwa hivyo al-ata, al-man'u wal-ata'u al-ilahi imegawanyika katika vigawanyo hivi viwili. Tukishaelewa msingi huu tunasongea katika msingi unaofuata wa pili, ya kwamba al-man'u wal-ata'u al-ilahi ad-dunyawi laysa au la yubna alayhi mi'yaru mahabbati Allah azza wa jalla li'abdihi wa bughdhihi la, ya kwamba kutoa au kupewa katika mambo ya kidunia na kunyimwa katika mambo ya kidunia si mizani ya kupima mapenzi ya Allah azza wa jalla juu ya mja wake au hasira zake au ghadhabu yake juu ya mja wake. Kwa maana ya kwamba kule mwanadamu kwamba amepewa haimaanishi kuwa Allah azza wa jalla amempenda, na mwanadamu kunyimwa au kupunguziwa au kupewa kidogo mno kulinganisha na mja mwingine aliyepewa kwa wingi, pia haimaanishi kwamba mja yule Allah azza wa jalla amemchukia. Kwa hiyo si mizani mbele ya Allah azza wa jalla kupima mapenzi yake juu ya mja wake ikawa ni kupitia kwa kuangalia vinavyopewa vya kidunia na vinavyonyimwa vya kidunia. Kinyume chake ndiyo msingi wa tatu, ya kwamba al-man'u Wal ata'u ilahi ad-dini huwa alladhi alayhi mi'yaru mahabbati Allah azza wa jalla li'abdihi wa bughdhihi lahu. Kule Allah azza wa jalla kumpenda, kumpa mja katika mambo ya dini, kumuongezea mja katika mambo ya dini na kumnyima katika mambo ya dini, ndiyo kipimo cha kupima mahaba ya Allah azza wa jalla juu ya mja wake, sio kipimo cha mambo ya kidunia. Ukamwona mtu ameneemeshwa na neema za kidunia nyingi, amekunjuliwa katika mambo ya riziki ya kidunia sehemu mbalimbali, aina mbalimbali, namna tofauti tofauti, usije ukakosea ukadhani kwamba Allah azza wa jalla amempenda na mapenzi yake juu ya mja yule yamekuwa makubwa mpaka akafunguliwa katika mambo yake ya riziki. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banina nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Je, wanadhani kwamba vile tunavyowafungulia katika mambo ya mali, katika mambo ya riziki na watoto na mengineo, wanadhani kwamba tunawaongezea katika mambo ya khairati? Makafiri hao. Bal la yash'uruna, lakini hawatambui makafiri na mushrikina kwamba hiyo sio hikma ya Allah azza wa jalla kufanya hivyo. Kwa hiyo mizani ya kupima mapenzi ya Allah azza wa jalla na hasira au ghadhabu ya Allah azza wa jalla juu ya mja wake ni kuangalia aliyepewa dini zaidi ni nani. Kwa hivyo kila mja anapoongezewa katika dini ni alama ya mahaba ya Allah azza wa jalla juu ya mja yule, na kila akikupunguzia katika mambo ya dini, basi angalia alaka yako na Allah azza wa jalla, maana ni ishara ya kwamba mapenzi yake kwako yamepungua. Maneno haya anayatilia taakidi na ushahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imam al-Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allah azza wa jalla yu'ti ad-dunya man yuhib wa man la yuhib. Allah azza wa jalla humpa dunia hii ampendaye na asompendaye, anayemridhia na asiyemridhia, wote Allah azza wa jalla huwapa dunia. Kama anavyopewa riziki Muislamu aliyetamka la ilaha illa Allah, na mushriki pia anayeabudu ng'ombe pia hupewa riziki. Tena huenda yule wa kuabudu ng'ombe na masanamu pengine riziki yake ikaongezwa ikawa kubwa zaidi, akawa bilionea. Wewe ukabaki na tauhidi yako ukawa ni fukara, fakiri mno katika wale mafakiri wakubwa unaostahiki zaka kila mwaka, bali kila mwezi. Mwenzio jirani yako ni mushriki mkubwa, lakini Allah azza wa jalla akamkunjulia. Maana hiyo ni dunia ambayo Allah azza wa jalla humpa mtakaye katika waja wake bila ya kuangalia dini yake iko vipi, bila ya kuangalia imani yake, bali humpa. Maana ni dunia isiyokuwa na thamani yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib, wala yu'ti ad-dina. Lakini Allah azza wa jalla dini hampi. Katika riwaya nyingine ya hadithi hii fi Musannaf Ibn Abi Shayba, wala yu'ti al-iman, Allah azza wa jalla hampi iman illa man yuhib, isipokuwa yule ampendaye. Kwa hivyo katika mambo ya dini Allah azza wa jalla hampi dini wala hampi iman isipokuwa yule ampendaye, wala hamuongezei isipokuwa yule ampendaye subhanahu tabaraka wa taala. Ndio maana tukasema katika huu msingi huu wa tatu kwamba alman'u wal-ata'u al-ilahi ad-dini, yani al-imani, ndiyo mi'yar ya kupima mahaba ya Allah azza wa jalla kwa mja wake na ghadhabu yake kwa mja wake. Kila ukiona dini yako inakwenda chini, kila ukiona ibada zako zinapungua, kila ukiona imani yako inakwenda kufifia, inazidi kushuka, Inazidi kuporomoka kuwa dhaifu badala ya kuendelea kwenda mbele kuzidi imani. Imani yako waiona kila kukicha inakuwa dhaifu. Angalia alaka yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ishara ya kuonesha kwamba mahaba yake jalla jalaluhu juu yako yamefifia mno. Ilhali mja mwenzio mwingine Muislamu ambaye yupo mbele katika daraja za iman, yuko mbele katika daraja za dini, yuko mbele katika mambo ya khairati, pamoja na kutaka radhi za Allah azza wa jalla, ikawa ni ishara ya kwamba mahaba ya Allah azza wa jalla kwa mja huyo ni makubwa sana.